Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Hatimaye shirikisho la soka barani Afrika CAF limeitangaza siku ya Jumanne Machi 12 mwaka huu kwamba ndio siku ambayo watatangaza ratiba ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali na pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwamba nani atacheza na nani siku gani. Na ikumbukwe, shauku, hamu kubwa hususan kwa Watanzania ni kujua timu zao mbili ambazo zote zimefuzu hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ikiwa ni rekodi kufanyika kwa mara ya kwanza kwa taifa letu kutoa timu mbili katika hatua hii, lakini pia kwa msimu huu likiwa ndio taifa pekee lenye timu mbili katika hatua ya robo fainali. Hamu hiyo na shauku hiyo ni kubwa juu ya kujua wapinzani wa Yanga na Simba zitakuwa timu gani. Lakini ikumbukwe pia Simba walimaliza wa pili katika kundi lao la B ambalo liliongozwa na ASEC Mimosas. Kwa hiyo wanaotarajiwa kucheza nao ni wale walioongoza katika kundi A, kundi C na kundi D, ambao ni nani? Ni ama Mamelodi waliongoza katika kundi A, au waliongoza kundi C ambao ni Petro Atletico ya Angola, au waliongoza kundi D ambalo viongozi wake, vinara wake walikuwa ni Al Ahly ya Misri. Lakini Yanga walikuwa katika kundi D, walimaliza katika nafasi ya pili, vinara wakiwa Al Ahly. Sasa Yanga matarajio ni kukutana na aliyeongoza katika kundi A ambaye ni Mamelodi, au aliyeongoza katika kundi B ambalo walikuwa Simba, vinara wao walikuwa ni ASEC Mimosas, au waliongoza katika kundi C ambao ni Petro Atletico ya Angola. Sasa tukiacha yote hayo, ni vyema kujua sifa moja tu kwa klabu zote hizi 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tujue tu katika eneo moja la kupiga mashuti ya kulenga lango, ni timu gani kali, ni timu gani makini katika mechi 6 za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambazo kwa ujumla wake kila timu ilicheza dakika 540. Ni zipi zilizoonekana kuwa makini, zinatisha katika kupiga mashuti ya kulenga lango? Ikumbukwe ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hapa sizungumzii ufungaji mabao, hapa sizungumzii sifa nyingine yoyote. Nazungumzia sifa moja tu, kupiga mashuti halafu hayo mashuti yalenge lango.
Buto Safari huwa tunatumia kampuni ya Jaba Solution ambayo inapatikana Lumumba, Kariakoo, na sasa hivi wana huduma nyingine nzuri sana wameianzisha ya masaa 24 au 48, mzigo wako unakuwa umefikia dukani kwako kutoka China mpaka Tanzania. Karibuni sana Jaba Solution na Buto Safari.
Kwa kukumbushia, ninapozungumzia mashuti ya kulenga lango sizungumzii mashuti mradi mashuti, lakini si vibaya nikakutajia vinara wa kupiga mashuti, yani attempts, majaribio ya kufunga bila kujali hayo mashuti yamelenga lango au yametoka nje. Katika kupiga tu mashuti, walioongoza namba 1 ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Yenyewe kwa mechi 6 dakika 540 imepiga mashuti 68. Namba 2 ni Yanga ya Tanzania imepiga mashuti 67. Namba 3 ni Simba ya Tanzania imepiga mashuti 63. Inayofuatia namba 4 ni Al Ahly ya Misri imepiga mashuti 61. Halafu baada ya Al Ahly inayofuatia ni Esperance de Tunis ya Tunisia imepiga mashuti 54. Inayofuatia ni Mamelodi imepiga mashuti 51. Halafu kuna Petro Atletico ya Angola imepiga mashuti 49. Ya mwisho yani ya 8 ni TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imepiga mashuti 42. Sasa ninayozungumzia mimi ni mashuti yaliyopigwa halafu yakalenga lango kwa wapinzani. Hapa namba 1, wanaoshika namba 1 ni timu mbili kwa wakati mmoja. Timu mbili kwa wakati mmoja.
ambazo tunaweza kusema namba 1 na namba 2, lakini zote zimepiga idadi sawa. Hapa nazungumzia Yanga ya Tanzania. Yanga ni namba 1 kwa sababu katika mashuti waliopiga yaliyolenga lango kwenye hizi mechi 6 za hatua ya makundi, wao wamepiga mashuti 31. Wao wanashika namba 1. Sio peke yao, wengine ni Mamelodi. Mamelodi pia wamepiga mashuti 31. Sasa unaweza ukaita namba 1 na namba 2 zote zimeshikwa na timu mbili, Yanga na Mamelodi. Usichanganyikiwe ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Huu ni utaratibu wa CAF kwamba ikitokea kwa mfano unaweka orodha alafu timu zote hizi zimepiga mashuti 31 31, maana yake zote zinatoa namba 1 na namba 2 zote. Ili inayofuatia haitwi namba 2, inaitwa namba 3. Yes, ambao namba 3 hapa waliofuatia baada ya Yanga na Mamelodi waliopiga mashuti 31 ni Al Ahly ya Misri. Ahly wao wamepiga mashuti 29 ya kulenga lango. Kutoka Ahly wanaofuatia ni Simba ya Tanzania. Simba katika mechi 6 za hatua ya makundi wao wamepiga mashuti ya kulenga lango 26. Kutoka Simba wanaofuatia hapa sio wengine ni ASEC Mimosas ya Afrika Kusini. Amini ya Ivory Coast. ASEC Mimosas ya Ivory Coast iliyokuwa kundi moja na Simba kundi B. Wao wamepiga mashuti 25. Baada ya hapo inayofuatia ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe imepiga mashuti 23 ya kulenga lango. Halafu namba 7. Sasa 7 na 8 zinashikwa kwa pamoja kwa sababu zote hizi zinazohusika zote zimepiga mashuti ya idadi sawa. Hawa sio wengine isipokuwa ni Petro Atletico ya Angola pamoja na TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zote hizi zimepiga mashuti 18 ya kulenga lango. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sasa Yanga watakaocheza nao katika upangaji makundi, tujue kabisa juu ya uwezo wao wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Wanaweza kucheza na Mamelodi hawa. Mamelodi hawa wanaweza kupangiwa na Yanga Mamelodi. Yes. Tutake wa Tanzania tusitake, inategemea kwenye upangaji wa draw, upangaji wa nani wa kucheza na nani. Inaweza nasibu hiyo ikaiangukia Yanga dhidi ya Mamelodi. Ama kama si Mamelodi, Yanga inaweza pia ikapangiwa kucheza na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas. Yanga wanaweza kupangiwa hawa ASEC Mimosas. Lakini pia Yanga wanaweza kupangiwa hawa hapa. Hawa Petro ya Angola. Yanga wanaweza kupangiwa na hawa. Kwa hiyo Petro ambayo mechi 6 dakika 540 imepiga mashuti 18 ya kulenga lango. Vipi? Ikipangiwa Yanga na hawa vipi? Unaonaje hapo? Sijui. Jibu unalo wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, na maoni yako unaweza ukayatoa kwenye comment hapo chini. Lakini ikumbukwe mechi za robo finali ni knockout, ni mtoano, timu huwa na mipango tofauti juu ya namna ya kucheza. Lakini mwisho wa siku tufahamu hao wamepiga mashuti 18. Lakini Mamelodi ndio wamepiga mashuti idadi sawa na Yanga. Lakini ASEC Mimosas mashuti yao kulenga lango 25. Vipi kuhusu mnyama Simba? Mnyama Simba wapinzani wake wanaweza kucheza nao, nimeshatoka kuwataja, lakini si vibaya kukumbushia baada ya kutaja hii orodha ya mashuti ya kulenga lango. Simba anaweza akapangiwa Mamelodi pia, Simba Mamelodi ambaye alikuwa kundi A. Simba anaweza akapangiwa Ahly, Simba inaweza akapangiwa Al Ahly, yani namba 1 kwa kupiga mashuti ya kulenga lango ambao ni Mamelodi, au namba 2 kwa kupiga mashuti ya kulenga lango ambao ni Ahly. Lakini mwingine anaweza kupangiwa na Simba ni huyu Petro Atletico. Simba anaweza kapangiwa naye pia, na kukamilisha timu tatu zinaweza kupangiwa na Simba ni Petro ambaye katika mechi 6 amepiga mashuti 18. Sasa kwa sifa hizi wewe ungependekeza walau Simba, Yanga zipangiwe na timu zipi? Ni juu yako katika kutoa maoni, lakini mwisho wa siku utoe maoni usitoe maoni, draw ndio itakayoamua nani akutane na nani, kwa sababu hatua hii inakutanisha wababe tupu miongoni mwa timu 8 bora ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-24. Kwa lugha nyingine, kwenye meza ya CAF yeyote anaweza kucheza na yeyote na yeyote anaweza kumfunga yeyote na kusonga mbele. Kwa hiyo tusiogope wala usiogope wewe mtazamaji, ingawa uzito kwenye makaratasi vinazidiana, wala tusidanganyane. Ndio maana kwenye rekodi za CAF zinaonyesha viwango vya ubora, na namba 1 Nani namba 2 mpaka wa mwisho. Kwenye uchezaji imeonekana katika hatua makundi, nani aliongoza kundi, nani alishika nafasi ya pili. Lakini sifa zote hizo hazina cha kuchangia juu ya nani asonge mbele katika dakika 90 za uwanjani, ambapo kwa mechi za kwenda nyumbani na ugenini ni dakika 180. Inategemea mipango kazi ya walimu. Hapa tunazungumzia Abdelhak Benchikha wa Simba, tunazungumzia Miguel Gamondi wa Yanga. Inawezekana kwa sababu tukiangalia sifa ya kupiga mashuti, Simba Yanga haziko mbali. Mashuti ya kulenga lango Simba haiko mbali, imekuwa namba 4 kwa sababu tu namba 1 imeshikwa na timu mbili ambao ni watani za jadi Yanga pamoja na Mamelodi. Vinginevyo kimpangilio hapo unaweza kuona Simba ni ya tatu kwa kupiga mashuti mengi ya kulenga lango, lakini Yanga wako namba 1 pamoja na Mamelodi kupiga mashuti ya kulenga lango. Na ikumbukwe Yanga ni timu ambayo ilikuwa katika kundi pekee lililohusisha mabingwa tupu katika nchi zao. CR Belouizdad mabingwa Algeria, ndio, lakini Al Ahly mabingwa wa Misri, Medeama mabingwa wa Ghana, lakini Yanga wenyewe mabingwa wa Tanzania. Wote walikutana hapa. Lakini vinginevyo Simba unaona inaweza ikacheza na yoyote, kwa sababu kwenye hata mashuti tu ya kupiga Simba haiko mbali. Nimetoka kuelezea namba 1 ASEC Mimosas kupiga mashuti tu, kupiga mashuti 68. Namba 2 Yanga mashuti 67. Namba 3 Simba mashuti 63. Kwa hiyo timu zetu haziko vibaya sana katika kupiga mashuti, ambayo mwisho wa siku mashuti ndiyo huzaa mabao. Jitihada za kwanza ni kufika langoni kwa wapinzani, kupiga mashuti, mengine tutajua mbele kwa mbele. Hapo vipi? Nadhani nimekupa taarifa ambazo pengine zitakutia moyo, sio kukata tamaa kwamba timu zetu haziendi nusu fainali. Kwa sifa hii zinao uwezo wa kwenda nusu fainali, inategemea walimu wamejipanga vipi katika kukabiliana na hawa vigogo. Hii ni michuano ambayo inakutanisha vigogo kwa vigogo, hakuna wa kuogopwa. Dakika 180 kwa mechi nyumbani na ugenini ndizo zitakazoamua, ingawa kwenye makaratasi wakubwa wanajulikana. Al Ahly ni wakubwa kwenye makaratasi, ndio uwezo kabisa. Mamelodi ndio mabingwa AFL, michuano mipya ya ligi ya soka barani Afrika AFL hivi karibuni, ndio uwezo kabishana na ukweli huo. Those are facts ambazo kwenye jukwaa hili Mbwaduke Stats Sport Next Level tunazisisitiza kwamba tujadili, tutoe maoni kwa hoja zisizo na shaka ndani yake. Ni fact based opinion. Kwa fakti hizo hizo ndizo tunaona kwenye kupiga mashuti ya kulenga lango timu zetu haziko mbali. Cha msingi tuwaombee walimu wetu, tuwaombee wachezaji wa klabu zetu hizi wawe timamu wa kimwili na kiakili katika kupokea mafunzo ya walimu kwa usahihi, ili wajaribu kutupeleka mbele zaidi kama taifa kwa mara ya kwanza kufika hatua ya nusu fainali ikibidi. Inawezekana. Wala usikate tamaa ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hususan ewe Mtanzania. Inawezekana. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Lakini pia wale ambao mna hiari ya kuweza kutuchangia katika hatua zetu za awali za ukuaji wa kituo hiki, basi namba ndio hizo hapo unazoziona. Tuchangie kwa chochote ulichonacho kupitia nambari ya Vodacom 0759 46 41 86. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.